Jeshi la polisi mkoa wa Songwe lamshikilia mtu mmoja kwa jina Happyfan Mawazo Zambi. Huyu ni mkulima mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa Itepula wilaya yetu ya Mbozi, kwa tuhuma za kumuua mke wake kwa jina Pendo Edison Mrema. Huyu marehemu alikuwa na umri wa miaka 23. Tukio hili limetokea tarehe 27 Julai ambapo ilitokea sintofahamu pale nyumbani, mwanaume akimuhisi mke wake kutoka nje ya ndoa, hivyo kupelekea ugomvi, na mwili ulipookotwa ulikutwa ukiwa na majeraha yaliyokatwa na vitu vyenye ncha kali, lakini zilidondoshwa kuta kama matofali kadhaa kuelekea pale mahala ambapo mwili wa marehemu ulikuwepo, ili iweze kuonekana kwamba marehemu yule alidondokewa na ukuta na akawa amefariki, ikiwa ni njia ambayo alikuwa ameitumia mtuhumiwa kujaribu kuficha ukweli wa jambo. Lakini baada ya mahojiano na majeraha yaliyokutwa kwenye mwili, bainika kabisa yalikuwa ni mauaji na wala sio ukuta. Kwa hiyo mtuhumiwa ameshikiliwa na taratibu zikamilika, basi atafikishwa mahakamani kuweza kujibu tuhuma hiyo ya mauaji. Lakini pia yametokea matukio mengine ambayo yamehusisha watu kufariki. Moja limetokea juzi tarehe 31 ambapo marehemu Hezron Bostan Mshani mwenye umri wa miaka 50, huyu ni Mnyiha mkulima, lakini pia ni mwenyekiti wa kijiji cha Halungu. Huyu alikutwa akiwa amefariki katika mbuga inaitwa maeneo ya Halambo, wilaya yetu hii ya Mbozi. Alikuwa ametoka nyumbani kwake kuelekea mnadani siku ya tarehe 30, lakini hakuwa amerudi mpaka alipookotwa tarehe 31 asubuhi akiwa hajitambui na wala haongei. Kwa hiyo alikimbizwa hospitali ya kijiji kwa matibabu ya haraka, lakini kwa sababu alikuwa hawezi kuongea alipata matibabu ya awali, lakini kilichogundulika pressure ilikuwa juu sana, ilibidi apate rufaa kuletwa katika hospitali ya wilaya ambapo pia iligundulika zaidi kwamba pia alikuwa na sukari ya kupanda ambayo ilikuwa juu sana, na wakati akiendelea na matibabu basi akafariki hiyo siku ya tarehe 31. Mwili wake umefanyiwa uchunguzi, haujakutwa na majeraha yoyote, lakini pia sampuli zingine za mwili baadhi ya postmortem zimechukuliwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi, tujue kama je ni kifo chake kimesababishwa na kitu kingine zaidi ya hayo ambayo madaktari wamesema kwa uchunguzi wa awali. Kwa hiyo nipende kutoa taarifa hiyo kwa sababu inaweza ikatafsiriwa vinginevyo. Tutakapokuwa tumepata ushahidi mwingine basi tutatoa taarifa, lakini kwa sasa hizo ndio taarifa za awali kuhusiana na mwenyekiti wa kijiji Bwana Hezron Bostan Mshani. Lakini yupo kijana mwingine pia Daniel Paulo Siami mwenye umri wa miaka 23. Huyu ni mkazi wa Ilolo, wilaya yetu hii ya Mbozi. Huyu naye amegunduka leo akiwa ametumbukia katika kisima cha maji jirani na nyumbani kwake anakoishi na wazazi wake. Inasemekana tarehe 28 alianza kama kuchanganyikiwa hivi, akiona kama watu wanataka kumuua, anawaona watu wanajifunika na godoro, lakini wazazi wake wakiangalia hawaoni mtu yoyote. Kwa hiyo kama mtu anayepata kuchanganyikiwa. Kwa tarehe 28 hiyo akawa ametoweka nyumbani, akawa ameonekana na amekuja kugundulika leo asubuhi akiwa ametumbukia kwenye kisima cha maji ambacho kina mfuniko, lakini mfuniko umeondolewa tundu dogo, na akawa ametumbukia kule ndani na akiwa tayari amefariki. Tumejaribu kuongea na ndugu zake, wamesema amekuwa na leo tatizo kipindi kirefu kidogo, lakini hapo katikati alikuwa amerecover siku mbili tatu za nyuma ndio alianza kama kuchanganyikiwa. Kwa hiyo naye pia tunachunguza kama alitumbukia mwenyewe au vinginevyo, kwa sababu amekutwa hana viatu na viatu vile aliviacha nyumbani. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kwamba anaweza kuwa amefanya mwenyewe, kwa sababu kisima kilipo si mbali na nyumbani kwao. Lakini kama itathibitika vinginevyo, basi tutatoa taarifa, lakini kwa taarifa za awali imeonekana hivyo kwamba alikuwa amechanganyikiwa na akakutwa kwenye kisima cha nyumba ya jirani akiwa tayari